Sasa ndugu zangu, ninaona kwa sababu sisi ni binadamu, alafu tumekutana tu humu ndani, japo katika mazingira ambayo sisi wenyewe hatukufahamu kwamba tutakutana, lakini si mbaya kama tungefahamiana pia, ni vizuri zaidi.
Mimi bwana naitwa Chembe au Suma. Sikai mbali, nakaa hapo juu juu tu hapo, ukipandisha hivi kilima Chembe au Suma au Baba Walda.
Ah, kumbe una mtoto na una watoto.
Mimi nina familia, nina watoto wawili.
Sasa imekuwaje kumbe ni mtu ambaye una familia yako afu ikakutokea vitu kama hivi?
Mwanangu basi acha tu. Najua mtoto yule sare ilinichanganya. Yaani jinsi akitembea hivi akitembea basi mimi nikaa ndio maana kuna mtu alisema maneno yake akisemaje, kama ukiona unawatamani sana wanafunzi basi nunua sare ya shule mshonee mkeo. Lakini kweli mimi nimeamini. Sare ilinichanganya.
Mimi naitwa Dicosta. Mimi pia natokea mitaa huku huku, sio mbali sana. Ni mwanafunzi kama unavyoniona na naishi na mama yangu.
Na babako
Na hapa naona mama yangu ananitafuta sana. Nakuwa na wasiwasi lakini ishatokea. Babangu ameshafariki.
amefariki?
Amefariki muda kidogo.
Maskini, pole sana.
Eh, ameshafariki.
Kwa hiyo mamako yeye ndo anakusomesha. Unafanya kazi gani?
Mamangu ni mfanya biashara tu ndogo ndogo hizi matunda matunda nini, kwa hiyo ndio hicho ambacho kinamfanya anakuwa ananisomesha.
Ila mwanangu, wewe umefanya bonge la fiongo. Kwa sababu kama babako yeye amefariki na mamako yeye anajitahidi kukusomesha, eh? Sasa imekuwa kuwaje? Ah! Huoni kama utamweka katika hali ngumu sana kimawazo ndugu yangu?
Ni kweli, ndio maana hata mwenyewe hapa nipo najuta. Najuta kwa hii ambayo imetokea. Lakini sio mbaya kwa sababu ndio hivyo imeshatokea, kwa haina jinsi. Ila nahisi kwamba nikitoka hapa kiukweli kabisa sintoweza kabisa kurudia tena ule ujinga kama niliofanya hapa.
Unajua bora hata ya mimi, kwa sababu mimi najua kwamba saa hizi labda familia yangu nao mke wangu mimi anakuwa ananitafuta, lakini bora mimi najimiliki, wewe unamilikiwa.
Huyu bwana naye pole bwana kaka.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Msimbazi.
Msimbazi.
Unatoka?
Tabata.
Tabata? Mbona ruti ndefu sana? Wewe Tabata mpaka hapa, wewe umemjuaje yule au umejuana juana naye vipi?
Achana nayo kaka. Naomba tu mnisaidie. Nipeleke kwa dadangu. Mimi naishi na dadangu. Nipelekeni Tabata, mkifika ulizieni Mwanaisha Mwenda au Mama Halima.
Mama Halima.
Ndio.
Unajua kukusaidia hapa sio issue. Lakini kila mmoja hapa anataka kutoka, lakini tatizo nini? Mlango si unaona?
Basi kuhusu hilo mimi nafikiri asije tutamsaidia kwa sababu tutamsaidia kwa sababu ndio hivyo hatujui tutafanyaje.
Unajua.
Sababu sasa zidi ya maisha.
Mwache yeye alale.
Ah, mwache alale kwa huko.
Hata hivyo nimechoka, bora
Huyu, eh?
Mwache alale kwa huko.
nikae kwanza.
Utaweza kukaa?
Nakaa.
Da.
Unajua ni hali sio nzuri.
Huyu inawezekana haumwi ila sasa njaa.
Pana mbavu zinabana.
Mbavu zinabana.
Mimi nataka nijilaze hapa kidogo kidogo.
Da.
Maana huyu bwana
Nimekutana na tatizo lingine tena. Lakini unasikia? Mimi bwana matumaini yangu au kuna uwezekano alikoenda huko amepata ajali labda.
mimi sijajua bwana.
Eh?
Mwenyewe sielewi.
Wewe yule pale wewe kama una mazoea naye viwanja vyake wapi bwana?